Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwenye skrini yako nimekuwekea picha ya kijana ambaye kwenye ukurasa wa Facebook anajiita MC Adek Tatu, lakini majina yake rasmi ni David Onyango Elgon. Sasa MC Adek Tatu, kwa mtu ambaye maybe kwa siku mbili siku tatu zilizopita amekutana na sura yake na alikuwa anashangaa mbona kama Wakenya wanampeleka spidi, maybe haukuwa anaelewa kitu ambacho kinaendelea. Amekamatwa or niseme alikamatwa jioni ya jana, kwa sababu si tushaingia tarehe nyingine, so jioni ya jana ndo maafisa wa upelelezi mnawaitaga DCI walimkamata huko Mombasa. Mombasa kuna sehemu panajulikana kama Utange. Kama sikosei, ukiwa unaenda huko Bamburi huko, nadhani Utange huko huko chini, alikamatwa akiwa nyumbani kwake. So sababu ya huyu kijana kukamatwa ni niseme reaction ambayo ilionekana kwenye peji yake, sawa eh? And kitu ambacho alikuja kukanusha kwamba watu ndo walikuja kuhack account yake, hiyo sio yeye, yani alikuwa ndo maneno yake yeye, lakini sisi tunajua ilikuwa ni page yake, sawa. So alikamatwa na maafisa wa upelelezi baada ya kupost kitu ambacho kilionekana kama kusherehekea vifo ambavyo vilitokea pale Gilgil, kwenye shule ya wasichana ya utumishi. Adek aliandika or page yake kilichoandikwa ni hii kwamba to all non-Kikuyus if any that have lost their girls at Utumishi Girls, not Utumishi Girls but at Utumishi Academy because of the fire, receive my heartfelt condolences. To all Kikuyus that have lost their children, I wish you lost more. Nachukia Wakikuyu. Alafu nyingine hapa, I think hii ndio ilikuwa ni ya kwanza. Hiyo ambayo nimekusomea ilikuwa ni ya pili. Hii ilikuwa ndio ya kwanza. Iliandikwa kwamba I hope all these 16 Utumishi Girls Academy students who are dead are all children of Kikuyus only. Nachukia Wakikuyu, I am tribal period. Sawa eh? So hizi post ndo zilimletea shida sana and watu wakapiga kelele sana. Unajua huyu mi nimemfuatilia kidogo nikagundua anakuwa kama blogger, anakuwa kama influencer, yani inakuja inakataa kama influencer, kama yani sijamuelewa elewa yani kazi yake gani, but nimemuona sana akisupport Linda Ground kama blogger vile wa kina Gladys Wanga, yani ukiangalia namna ambavyo amekuwa akipost na sehemu ambayo amekuwa akisupport, ambao sio vibaya kuchagua upande, au sio bwana? Lakini sasa hii ni post gani? Yani hii ni post, hata kama upendi wa Kikuyu, hii ni post gani? Yani hata kama sawa, yeye anasema sio yeye, but honestly speaking, kulingana na mimi ninavyofikiria, huyu hapa alikuwa ni yeye, kwa sababu nina mpaka video nimeipata hiyo video akizungumza mwenyewe tu anazungumza akionyesha namna ambavyo anachukia Wakikuyu. Si tuione kwanza hii video ndo tuendelee.
By the way, Wakikuyu mnasaidianga Kenya na nini? Because I have never ever seen how you help Kenya. Kama ni wezi, Wakikuyu ndio number one. Kama ni thuggery, Wakikuyu ndio number one. Kama ni chokora Nairobi, wote ni Wakikuyu. Kama ni conmen ni Wakikuyu. Wakikuyu mnasaidianga Kenya na nini? Mi sijawahi ona. And you feel so entitled. One of the most hiyo pikipiki. One of the most useless tribes kwa Kenya hii ni Wakikuyu. Ai, hapana. Mnasaidianga Kenya, mi sijawahi ona umuhimu wenu hapa Kenya. Ni kelele, panganga na tribalism. Wakikuyu hakuna, hakuna. Kama si wezi, nyinyi ni watoto wa single mother. Eh? Nyinyi ndio mnazaa na wanawake wenu alafu mnakimbia. Watoto wenu, no, there is nothing good unaweza pata kutoka kwa Mkikuyu. So never.
Umemsikiliza vizuri kabisa huyo kijana anachukia. I don't know what Kikuyu did. Sijui ni nini, mimi hata simuelewi kabisa. So baadaye anadai kwamba kuna mtu ali hack account yake akapost, akaweka post hiyo, but akarudi akadelete mwenyewe, akajirecord video akiwa anaomba msamaha nini, anasema mimi siwezi kufanya hivyo na nini na vitu kama hivyo.
But again kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanya na hata sisi huku nje tuamini ile ilikuwa ni post yake, kwa sababu ya hiyo video ambayo nimekuwekea akiwa anaonyesha wazi chuki kwa Wakikuyu. Yeye mwenyewe anasema anavyowachukia, but at the same time hivyo hivyo sasa mwana imemwekea imeleta, alijitokeza mpaka akasema poleni nini, sio mimi account nini, msikilize.
Thank you so much. There is this post that I've been tagged on that was on my page. I think they were two. Unfortunately, my account was hacked. It was on FB, was hacked. I don't know who posted it. It is not attributed to me and is not attributed to my character. I know we hold different political views, and I know we are different tribes in Kenya. But sometimes when such things occur, they come to portray somebody so negatively. I'm not attributed to that post. And it is very unfortunate that it was posted. I don't know by who. But please, if it went against you people, I'm very sorry, but I didn't post it. I've just recovered my account. I was traveling to where I am now during the night, and I think it was posted in the morning. So whatever was posted, I've brought it down, and it is very, very sad. It's very, very bad for somebody to use my account, knowing very well that whatever is posted in my account will and might have a lot of positive or negative impact. So that post was not attributed to me. And I know it has really hurt many people. I'm very sorry about that. But I didn't post it. And I've really brought it down. And those who hacked my account, it is very, very bad. I've recovered the account. The post is not attributed to me. I'm a Kenyan like you, and I'm not superior to you. You are not superior to me, regardless of your tribe. A tragedy is a tragedy. So please, please, it was not attributed to me. I also don't like it. I know I hold a different political view, which is my constitutional right, but it doesn't go deep to that point. So thank you so much.
Lakini sasa vilio vyake havikumsaidia chochote. Wale watu walienda wakamchukua na maybe mpaka Tuesday, kwa sababu kesho Monday inakuwa holiday, mpaka Tuesday huko akipelekwa mahakamani ndo tutaona inakuwaje. But mtazamaji wangu, mimi nataka nizungumze na wewe ambao umepata nafasi ya kutazama video hii hapa. Wananchi, kuna utofauti mkubwa kabisa kati yako na mwanasiasa. Nataka unielewe vizuri. Wewe si mwananchi? Si una support mwanasiasa fulani? Wewe jua boundary kabisa, sehemu ukifika ufai kupita. Jua kabisa, we jua kabisa, angalia una support nani, unamsupport vipi na unaongea nini. Kuwa makini sasa, kuwa makini. Mimi nakwambia kweli, this is the reason why. Do you know, leo Mbadi anaweza akachukia Wakikuyu akasema vitu vya ajabu sana, anaweza akasema vitu vya ajabu, na amekuwa akisema na amekuwa akipromote kabisa, Mbadi ni CS wa William Ruto na amekuwa akisema namna ambavyo Wakikuyu oh, hawakusaidia Raila, oh, hawakufanya nini, oh, wamewanyanyasa sijui nini na vitu kama, amekuwa akisema. Fanya research yako polepole, na kama unadhani nakudanganya, hebu angalia video hii hapa, ni ya John Mbadi akizungumzia Wakikuyu. Kwanza ilikuwa ni Wakikuyu na Kalenjin. Sikiliza ndo tuendelee.
It cannot be that 65 years after independence, there are only two communities which have produced president of this country. Kikuyus have produced president for 35 years. 15 for first Kenyatta number 1, 10 Kibaki, 10 Kibaki, Kenyatta number 2. Kalenjins, 34 years, 24 Moi, 10 William Ruto. We must tell them 2032, we don't want to see a Kikuyu, we don't want to see Kalenjin. We must allow other communities. We have 42 communities in this country, and each one of us have the capacity, the competence, the ability to lead this country.
Point yangu ni hii, kuna wewe mwananchi na kuna wanasiasa. Sasa hivi hakuna polisi ataenda kumkamata John Mbadi kwa sababu aliongea kitu si kuhusu Wakikuyu ama nini, sawa eh? Na ni mtu wa one term, I mean, ni mtu wa two term na anaongea hivyo na hakuna mtu ambaye anaweza akamkamata. Sasa ole wako wewe ambaye kitu kinakwambia kwa sababu mimi waga na support Linda Ground ama kina Oburu ama kina Gladys Wanga, sasa wewe uongee tu unavyofikiria. Eti tunataka kumtaja Ruto, eti uonyeshe Ruto kwamba wewe ni mtu mzuri. Sikiliza, wewe utakuja kukamatwa Utakuja kukamatwa vibaya, na kwanza ujue wewe sehemu ulipo na unapozungumzia hiyo two term, wewe jua wewe haujasimama na watu. Sasa hata kukutetea itakuwa ni vigumu, na I mean, I'm warning you. Sasa wewe jifanye kwamba wewe ni team two term, afu unataka kufanya wanavyofanya hao wanasiasa. Wao wanaweza wakatusiana matusi mabaya kweli kweli, hao wanasiasa ambao mnawaona hapa, lakini hautasikia wanakamatwa. Yaani wewe na maneno yako bovu bovu hizo, utakuja kukamatwa na wewe ndio utakuja kwenda hasara. Point yangu ni hii, siasa ipo na the saddest part ni kwamba tutafariki tuiache tu hapo hapo, sawa? Tutapita tuiache, tuliipata na tutapita tutaiacha, sawa eh? Ndugu yangu, usije ukafungwa kwa sababu ya siasa, usije ukafungwa kwa sababu ya siasa. Na hii hapa inatakiwa kuendea goons, inatakiwa kuendea nani, inataka kwa sababu unapotegemea mwanasiasa eti ndo wewe ureact, ndugu yangu, wewe utakuja kupotea. Hawa si unaonaga wanavyoambiana maneno na wanavyobadilishana maneno. Chunga sana wewe unachokisema, chunga sana wewe unachokisema, utakuja kujipata kwa shida. Yeye anaweza akawa akamatwe, lakini wewe utaongea the same thing na ukamatwe. Sasa siasa weka, pumua, itoke. Sasa kama kuna kitu kinakwambia uweke, yani huu una feelings, unataka kuonyesha Wakikuyu si watu wazuri, sijui wangekufa, sijui nini, ndugu yangu, utakamatwa na utachukuliwa hatua na hautapenda. Sawa eh? Na hautapenda. Hayo maneno ambayo huyu kijana amezungumza ni maneno ambayo hayatakiwi. Yaani tunaweza tukawa tuna shida na Kalenjins, tuna shida na Wajaluo, tuna shida na Wakikuyu, tuna shida na Waarabu, tuna shida na Wahindi, tuna shida na... Hii ni politics, hii inapita. Baba, mbona kama tunataka kuweka feelings kwenye vitu ambavyo vinapita? Yaani nini? Sasa ya haja gani useme huu unachukia Wakikuyu? Hiyo piga story huko na marafiki zako getoni huko. Unakuja kwenye mitandao baba. Kwanza issue kama hiyo, watoto wamefariki, wazazi wanalia, afu unaweka post kama hiyo. Sasa unataka, yani wewe unataka kuwaonyesha nini? Yani wanaolia au wanaumia kwamba jamani, Wewe unataka kuonyesha picha gani? So Adek tatu umesema account sijui walihack nini, utathibitisha kama kweli walihack au si ma DCI wanajua. Utawaelezea wali hack saa ngapi, prove iko wapi, evidence nini na vitu kama hivyo. So kama hauna evidence, hao watu watakuhangaisha sana. Mimi naweza nikasema hivyo, but watu waache kuweka siasa kwenye roho. Ione kama football. Leo si unaona Arsenal wameshindwa Champions League, wameenda nayo wale wa Faransa wale PSG. But again tukitoka huko kwenye hall kutazama mpira, tukirudi nyumbani tunaendelea na maisha yetu ya kawaida. Hasa sisi tu siasa imefanya tukawa tunachukiana sana, tunaonyeshana chuki live live kwamba wewe sipendi Mkikuyu. Ah, upendi Mkikuyu? Mimi hapa ni Waluya wangapi nimesaidia na msaada wenyewe umetoka kwa Wakikuyu. Hapa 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 Double Updates. Hapo sisi tunasaidiaga watoto yatima, si tunasaidia watoto walemavu, si tunasaidia watu tofauti tofauti. Nina Wakikuyu ambao wanasaidia Waluya wao ambao mnasema, hata Wajaluo wapo ambao wanasaidiwa na hawa hawa Wakikuyu, na kuna Wajaluo wengine wanatoa msaada inasaidia Wakikuyu. Yani tunasaidiana na ndio hivyo. Si wengi hapa wameajiriwa na Wakikuyu, wengine wetu hapa tumeajiriwa na Wakamba. Hivyo hivyo, maisha iko hivyo, siasa ipo itapita, mpira upo yani vitu hatutakiwi kabisa kuchukua hiyo direction ya chuki ya wazi, yani inaonekana kabisa kabisa, mi sipendi huyu. Haitakiwi kabisa kwenda hivyo, mtazamaji wangu. Nilikuwa namsikiliza mzee mmoja, and mzee mwenyewe alikuwa anazungumzia namna ambavyo kidogo maafisa wa DCI au nizungumzie maafisa wa polisi wamelegea sana when it comes to opposition. But again for the first time mimi namuona mtu ambaye alikuwa upande ule mwingine Wa broad based. Ni mtu wa broad based sana huyu, ana support sana. I think alikuwa na hiyo confidence, maybe hakuna kitu ambacho naweza nikafanyiwa kwa sababu I'm broad based guy, mimi niko hapa broad based na support broad based. But mwisho wa siku maneno yake yamekuwa mazito kidogo, yani sio kidogo, mazito sana, mpaka hata wenyewe kabisa ambao wanaweza wakamtetea hawezi kumtetea kwa sababu wanajua hapa kesi hapa hatutoboi kabisa. So sikilize mzee ambacho alikuwa anazungumza hapa ndo tumalizie.
Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Hakika kuna msemo huo unasema ya kwamba wakati fisi anataka kula mtoto wake huwa anasema ananusa nusa kama mbuzi. Lakini jambo ambalo nasema ni siku ya leo ni kwamba nimehuzunishwa sana na yale matukio yanaendelea katika taifa la Kenya. It is very unfortunate. Na mimi ningependa kuaddress mtu mmoja anaitwa William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya. I want to address ule ambaye ni Inspector General wa polisi anaitwa Kanja. Ningependa kuaddress mkubwa wa DCI ambaye anaitwa Amin. Ningependa kuaddress yule ambaye ni waziri wa Interior anaitwa Murkomen. Tafadhali, tafadhali. Kumetoka ishara tayari ya kwamba kuna watu wanapanga mambo maovu 2027. Na I would like to ask William Ruto, ni vizuri ujitokeze waziwazi useme kwamba 2027 ikiwa utashindwa kura ya 2027, of which we believe you'll be beaten by the united opposition led by Rigathi Gachagua, jitokeze kabisa uweze kusema kwamba nitakubali, kwa sababu what is happening today. Nimetoka eneo la Utawala Utumishi kule katika eneo la Utumishi Girls, na yale mambo yanaendelea mahali pale ni mambo mabaya. Watoto 16 wamepoteza maisha yao, wengine 74 walipelekwa hospitalini, wengine wametoka na wengine bado wanatafutwa, wazazi wanaumia. And then you see somebody with a normal mind, sijui kama ni normal ama ni nini, anaitwa JMC Adek Tatu, anapost katika ile mitandao na kusema kwamba mimi kama MC Adek Tatu ningependa kusema kwamba naomba condolences kwa wale ambao ni wazazi ambao sio wa Kikuyu, ya kwamba nyinyi mumepoteza watoto wenyu, ningependa kuambia pole. Lakini kwa wale ambao ni wazazi ambao ni wa Kikuyu, ningependa kusema kwamba ninafurahia kwamba watoto wameweza kufariki na hata wengine wafariki zaidi, kwa sababu mimi nachukia Wakikuyu. Haya matamshi ni mabaya sana, mabaya sana. Na I am trying to put a picture of the country vile iko. Wakati ambapo huyu anaitwa Kidero Jasuba alipoongea mambo kama hayo kuhusiana na Dr. William Samoei Ruto, tuliona alikamatwa within a very short period. Lakini mimi nashangaa kwa nini huyu ambaye ni MC Adek Tatu hajakamatwa mpaka saa hii, inciting Kenyans against the Kikuyus. Na inaonekana there is a pattern inaendelea ya kuweza kuleta hofu katika taifa la Kenya, ya kuweza kucreate fear towards the 2027 elections. Na hii ni jambo ambalo ningependa kucondemn in the strongest terms possible. Tumeona kwamba hivi karibuni tuliona mmoja pia pale katika Eldoret, katika TikTok, katika Twitter anajiita Arap Sironei. Ameanza kuweka mishale katika Facebook, katika Twitter, akianza kutishia Wakikuyu wale ambao wanaishi katika Rift Valley, kuweza kuweka mamishale kusema kwamba next year tutasherehekea 20th anniversary, akianza kuambia watu waanze kujihadhari, waweze kuondoka katika maeneo ya Rift Valley. Rift Valley, we are here, rightfully here. Mimi kama ni Mmasai kwanza ndio ningekuwa wa kwanza kusema kwamba Rift Valley ni ya Wamasai, lakini mimi najua kwamba as a constitutional right every Kenyan is supposed to be respected where he lives and their property. Kwa nini huyu Arap Seronei mpaka saa hii hajashikwa? Kwa nini huyu MC Adek Tatu hajashikwa kufikia sasa? Lakini mtu ambaye si rafiki wa William Ruto kama Kidero Jasuba anakamatwa mara moja. Tumeona wengine ambao wamekuwa wakitoa matamshi mabaya. Tuliona ule women rep ya Wajir vile aliongea, hakujachukuliwa hatua. Tumeona kwamba vile ambavyo Murkomen wiki mbili zilizopita aliposema kwamba hii mgomo ya matatu ni kwamba ni jama, kwa sababu wakati wa Uhuru Kenyatta Wakikuyu hawakuwa wanaandamana, lakini wakati wa William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin wanafanya maandamano. Baadaye tukaona kwamba kuna wabunge wengine pale katika Western Ambao walisema kwamba kura ya 2027 William Ruto lazima ashinde, tupende tusipende, na wakasema kwamba watapata by almost 90 97%. Na tuliona last year vile ambao Oscar Sudi alivyokuwa anaongea akisema kwamba ati hata wasipopata kushinda 2027, kura zisipotosha za presidential wataongezea, watasunda kura. Ndio Sudi alisema watasunda. Hii yote ni pattern inaendelea. Na hivi karibuni tuliona kwamba yule ambaye ni disgraced Secretary General wa UDA anaitwa Omar Hassan. Na ndio nasema kwamba wale ambao ni marafiki wa William Ruto hawachukuliwi hatua. Hatuoni Murkomen akichukuliwa hatua, hatuoni Omar Hassan akichukuliwa hatua, hatuoni kwamba Oscar Sudi akichukuliwa hatua, hatuoni Faruk akichukuliwa hatua, hatuoni hata wale ambao wanatukana kama Omar Hassan wakichukuliwa hatua. Lakini unaona kwamba wale ambao wana incite Kenyans kama MC Adek Tatu ambaye ameweka kwamba Wakikuyu anafurahia kwamba kule Utumishi Girls ya kwamba anafurahia kwamba ikiwa Wakikuyu ndio wamepoteza watoto wao anasherekea, lakini kama wale ambao si Wakikuyu anawaambia pole. Tunaona kwamba huyu ambaye ni Arap Seronei anaweka ile mishale katika Facebook, masanduku ya mishale, akiwaonya Wakikuyu ya kwamba ni kama waondoke katika Rift Valley. This is incitement. Kwa nini hawachukulii hatua? What I have observed, the people who are friends to William Ruto and they are inciting Kenyans, they are not getting arrested. But anybody who is a friend to William Ruto na akifanya ma statements za incitement, huyo anakuwaga ni kama ako above the law. Tafadhali naomba makanisa, bishops ambao pia hata wanaishi kwa hofu kwa sababu hata wanaanza kuangamia, kama ule Reverend Ndumi aliweza kupoteza maisha yake. Ningependa kuomba youth groups katika taifa la Kenya, women groups, civil society na wale ambao ni Gen Z, tafadhali tuweze kushikana pamoja. I am also talking to the United Alternative Government ikiongozwa na Rigathi Gachagua, ikiongozwa pia na Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya na kina Sifuna walinda mwananchi. Tafadhali, we need to come together because hizi incitement zinaendelea katika taifa la Kenya, they are not good. We need peace in our country. We need peace in Rift Valley. We need peace in the Western region. In all the 47 counties we need peace. Lakini hizi incitement zinaendelea katika taifa la Kenya. It's my prayer as also as a human rights defender. We need to live in peace. And one thing we need an assurance from Dr. William Samoei Ruto ya kwamba tukimshinda 2027 he will hand over power peacefully, kama vile ambavyo Uhuru Kenyatta alikupatia uongozi. Vile tu alikupatia uongozi, hiyo sword you will transfer immediately to the person who will defeat you, kwa sababu ikiwa kwamba wafuasi wako, your friends are inciting Kenyans, na ni kama kwamba hawa friends wana incite Kenyans, wewe ni kama unaona kwamba it is okay, kwa sababu if Omar Hassan, even up to today, tumeona mpaka viongozi wa Mount Kenya wa UDA wenyewe ambao ni chama yako ya UDA wamesema kwamba Omar Hassan achukuliwe hatua na aondolewe kama Secretary General, lakini Ruto haujamchukulia hatua. Kwa sababu gani? It needs, inaonyeshana kwamba huyo ni puppy, lakini the owner of the puppy is the president ambayo ni William Ruto. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali, we need peace in our country. We need peace in our Rift Valley. We need peace in every other, because we have a constitution, one of the most progressive constitution in the entire world, ambayo wengine wamekuja kufanya benchmarking. We have a right to live anywhere. We have a right to own property anywhere. We have right of expression, of freedom of movement, and even of worship and also of conscience. Na wale ambao wanachukuliwa hatua, you are doing it selectively. Kwa wale ambao wanashikwa kama Kidero Jasuba, ambaye hata ile mambo alisema si mabaya sana kama wale walikuwa wanaongea kule Arap Seronei na MC Adek Tatu, wanaongea mambo mabaya, but they are not being hawa wachukuliwa hatua because they are friends to Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi ninaomba ya kwamba the church, please the church. Hata jana juzi tulikuwa hapa memorial service attended by His Excellency Rigathi Gachagua. One of the bishops alisema vizuri sana ya kwamba mimi kama bishop wa Full Gospel Churches of Kenya ningependa kwamba wale watu wajue kwamba ile kitu mnajaribu kuwasha katika taifa la Kenya itakuwa ni jambo mbaya sana kuwasha moto katika taifa la Kenya. Na sisi tukamwambia kwamba sisi kama DCP, sisi ni watu ambao we are very peaceful, ni sisi ambao tuna law abiding citizen because tumedhulumiwa for long, lakini hatutaki mambo ya revenge. We should not have revenge. We should be our brother's keeper. Wale ambao ni Wakalenjin ni ndugu zetu, wale ni Wajaluo ni ndugu zetu, Waluhya ni ndugu zetu, Wamasai ni ndugu zetu, Wakikuyu ni ndugu zetu. We need to live as one harmonious society ya one Kenya.
Tukiangalia ile kwamba ile national anthem yetu ambayo inatushikanisha sisi pamoja, it's a prayer to God, ya kwamba the national anthem is as a prayer to us, ya kwamba tukae pamoja kwa undugu, kwa umoja, na hakika katika ile taifa la Kenya iwe na amani. Asante sana.
Okay, sawa sawa. So watu muwe makini kidogo na maneno ambayo mnatamka. Siasa isitufanye bwana tuchukiane, tuuane na vitu kama hivyo. Ai, mimi hapana, siasa sitakagi kuichukulia serious vile. Tunaiongelelea ikikuja kama ni entertainment hivyo, kama ni ukweli tunataka kumwambia mtu tunamwambia tu. So wewe kitu kinakudanganya sasa, wewe ni blogger uko two term nini, eti hautachukuliwa tu, unataka kuongea unavyotaka. Baba, utakujiwa mpaka kwa nyumba, utakujiwa na yani hautapenda. And that's what's happening, mtazamaji wangu. Maoni yako ni achia hapo chini kwenye sehemu ya comments and kubwa zaidi hakikisha una subscribe, maana ukisubscribe wewe unatengeneza au umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.